Sasa watu wa pili waliotuma Muhammad, Mungu akiwa shahidi, ni Hadija na Badri wa Katoliki. Hao ni wa pili. Wa kwanza ni machini, kwa sababu machini walipofukuzwa mbinguni, walipoteremka waliingia kwenye Uislamu. Nimekupea tu kwa ufupi kulingana chenye umeuliza, lakini vitabu zote hatujabeba. Kuna vitabu mingi za Waislamu tukikusomea kitaeleweka tu. Hebu mpe maiki. Sasa nasi ya kwanza alikuwa Hadija na Waraka bin Naufal. Padri wa Katoliki. Ndio maana tunasemanga Ukatoliki. Uislamu ni Ukatoliki. Tumeelewana?
Kabisa.
Kwa mfano, wacha nithibitishe hiyo. Mwalimu wangu, 4:19 Kumbukumbu la Torati. 4:19 Kumbukumbu la Torati.
Inasema Kumbukumbu la Torati 4:19.
Safi. Twende.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, nimefika hapo, inasema
Inasema safi.
Inasema hivi tena, usije ukainua macho yako hata mbinguni,
Twende. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni.
na ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi lote la mbinguni,
Ya kwanza jua na mwezi, twende. Ukiangalia hiyo msikiti iko na nini
nyota
na nini?
Na mwezi,
Na Mungu alisema usiangalie mbinguni, ukionapo nyota, mwezi ukaviabudu.
Ukaviabudu.
Sasa wale ni Waislamu. Wakatoliki nao walichukua jua, walichukua jua. Ndio maana siku ya ibada inaitwa Sunday worship, kwa ajili ya Mungu jua. Wewe maiki. Hao ni rika moja, ni babu na mjukuu. Iko sawa?
Iko sawa.
Kuna swali lingine?
Ningali na swali moja ya mwisho.
Aha.
Swali la mwisho ni kwamba wakati Mtume Muhammad alikuwa katika pango la Hira, aliambiwa Ikra, na mwishowe akashushiwa Quran ambayo iko na sura 7.
Naam. Hii Ikra, Aha, kweli hiyo ni kweli kabisa.
Lakini leo hii tunapata ya kwamba Quran iko na sura 114.
14.
Hizi sura zingine za mbele ziliandikwa na nani?
Hakuna mtu mwingine anaweza ingia hapo. Nimechoka, nimetoka mbali.
Sasa inabidi Waislamu watujibu.
Ongea sauti imeisha.
Ndio maana tunasema hii Qur'ani si ya Mungu.
Hakuna sasa.
Qur'ani yenye Muhammad kwanza alipewa haiko kwenye makaratasi.
Hakuna mwenye anaingia, sijui ameenda makambi. Si hata mimi naenda.
Haiko kwenye makaratasi. Sasa ukuje utuambie hii ilitoka wapi?
Ni ile nangojea gari pale, nangojea mtumishi mwingine tu. Naenda
Hii ilitoka wapi hii? Lazima wenyewe wakuje watujibu.
Unaweza
Ndio maana tunasema hii Qur'ani ni ya majini na ya Wakatoliki.
ingia tu shike shike kidogo.
Kwa sababu majini yote, mapepo yote original yao ni Roma. Sasa hiyo swali mimi nitawaachia Waislamu. Na unajua Waislamu wanakuanga wakora. Wanakuwa wakora. Sasa Wakristo nao pia ni kwa vile wamekuwa mbumbumbu hawasomangi, ndio maana wanasilimisha kila siku. Ndio wanakasirisha. Umeelewa?
Umeelewa?
Wana swali lingine?
Hapana, imeisha.
Mwalimu ni saa ngapi? Ulikuwa kanisani jana? Ulikuwa kanisani jana?
Mimi? Hapana.
Utaenda lini kanisa?
Mimi huwa naenda Saturday.
Oh, lakini hukuenda.
Leo sikuenda, leo nimekuwa kazi.
Unaenda Saturday. Unaenda Saturday wapi?
Saturday Cross Church.
Endelea na mwalimu.
Haya, asante. Ndugu yangu amesema ya kwamba hajaenda kanisa, ameenda kanisani, ameenda kazi, si ndio?
Yeah, nimeenda kazi.
Sasa nikuuliza swali ndugu yangu, kati ya Mungu na kazi ungependa kuchagua nani?
Uliza.
Tumishi,
Kati ya Mungu na kazi nitachagua Mungu.
utachagua Mungu.
Mungu.
Sasa watu wote wanaofanya kazi, na Mungu amesema katika amri yake ya kwamba ikumbuke siku ya saba uitakase, siku sitafanya kazi. Sasa watu wote wanaokataa amri ya Mungu ya nne na wanafanya kazi katika hiyo amri ya nne Mungu anaoamrisha ya kwamba watu waende katika ibada, nini ambacho Mungu ama nini watafanyiwa na Mungu watu hao? Maana wamekataa amri yake. 31 16 kitabu cha Kutoka. Hebu sikiliza ili uweze kuona hatari iko hapa. 31:16 kitabu cha Kutoka inasemaje?
Inasema hivi, kwa ajili ya hayo
Aha. Kwa ajili yao.
wana wa Israeli wataishika Sabato, kuangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Aha. Alafu rudi 15.
Inasema kazi itafanya siku sita
Aha. Mungu anasema kazi itafanywa siku ngapi?
sita,
Kwa hivyo Mungu ametupa sisi tufanye kazi siku sita. Aha.
lakini siku ya saba
Lakini siku ya saba
ni Sabato ya kustarehe kabisa.
anasema siku ya saba Mungu hataki siku mbili. Mungu anataka siku moja. Wewe amekupea siku sita, hizo fanya kazi zako, lakini inapofika siku ya saba anasema ni siku ya saba, ni siku ya saba. Alafu
Lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa,
siku ya saba Mungu anasema ni siku ya kustarehe kabisa na ni takatifu kwa Bwana.
takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya
Ati kila mtu atakayefanya kazi yote katika siku kama huyu ndugu, aha, atafanya nini?
Sabato, hakika yake atauawa, atauawa.
Ati atafanya nini? Mpe kipaza sauti. Ndugu yangu, Mungu anasema kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya saba, ambayo ni siku ya Sabato, ambayo ni amri ya Mungu mwenyewe, Mungu anasema hakika yake atauawa.
Yes.
Ungependa kuuawa na Mungu?
Singependa kuuawa na Mungu.
Ungependa kuuawa na Mungu?
Ndio.
Haya, mupe kipaza sauti nikuonyeshe. Kama ungependa kuuawa na Mungu, unahitaji kufanya nini? Nipe kitabu Matendo ya Mitume 3:17.
Matendo ya Mitume inasema hivi, Matendo ya Mitume 3:17 inasema basi sasa ndugu, najua mliyatenda haya kwa kutojua.
3:17. Aha. Inasemaje? Basi sasa ndugu, labda ndugu yangu umekuwa ukitenda hivyo kwa kutokujua.
Inaendelea kusema
Aha.
kama na wakuu wenu walivyotenda, lakini mambo yale aliyoyaamuru Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo.
Endelea. Aha. Asante. Sasa ndugu yangu, inawezekana umekuwa ukifanya hivyo kwa kutojua, lakini baada ya kujua, sikiliza Mungu anasema ufanye kitu gani? 17:31 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasema 17,
Twende. 17:31
pumzi ya Mungu inasema hivi, basi zama zile za ujinga
ama sema 30. Mungu anasema zamani za ujinga
Mungu alifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa
bali sasa anaagiza watu wote wa kila mahali watubu,
anaagiza watu wote kila mahali wafanye nini?
watubu.
Kwa hivyo ndugu yangu, siku ambazo umekuwa ukienda kazi na Mungu ameamurisha katika amri yake ya nne, haupaswi kufanya kazi. Baada ya kujua hivyo, Mungu anasema unapaswa kutubu. Uko tayari? Mpe kipaza sauti. Mungu anasema maana umekuwa ukimkosea, na kwa sababu umejua na labda huko unajua, unahitaji kutubu. Unaonaje? Wewe utarudia ama utaendelea kufanya hivyo?
Mimi mwenyewe kwa roho yangu ningependa kutubu, lakini sasa ni sheria ya kazi, si sheria yangu.
Oh, sheria ya kazi.
Ni sheria ya kazi.
Haya, ni sheria ya kazi. Ndio maana nakuuliza, kati ya sheria ya kazi na sheria ya Mungu, wewe unataka kufuata gani? Haya, sikiliza, ya Mungu inasema hivi, Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Sikiliza ya Mungu. Wewe ndio utakayeamua unataka kufuata ya watu, ya wanadamu ama ni ya Mungu.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
Aha. Amri ya Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
uitakase.
Kwa hivyo hiyo ni amri yake, ni amri ya Muumbaji.
Anakwambia ukumbuke siku ya Sabato uitakase. Aha.
Siku sita fanya kazi,
Mungu anakuamuru siku sita ufanye kazi,
utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote.
lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Aha. Hata tulia. Kwa hivyo Mungu amri yake ni kwamba ikifika siku ya saba unahitaji kwenda katika ibada. Sasa kwa sababu ya kazi na wenye wamekuajiri, kwa sababu ni amri yao ya kwenda kazini, sasa wewe ni wewe utakayeamua kati ya Mungu na wale waajiri wako, ni nani utakayesikiliza? Ni wewe utaamua, wewe utaamua. Lakini kwa sababu umesema ni amri, sasa hebu mpe kipaza sauti kidogo. Wewe unaonaje ndugu yangu, kati ya wokovu na kupotea, ungependa gani?
Ningependa wokovu.
Ungependa wokovu? Basi unahitaji kufanya haraka iwezekanavyo. Hebu nipe kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6, nipe mstari wa pili na wa kwanza na wa pili.
Wakorintho wa kwanza 6.
Wakorintho wa pili.
Yes, 2 inasema hivi:
Soma Wakorintho wa pili 6:2, nasemaje?
kwa maana
Mungu amesema hivi.
asema, wakati uliokubalika
Aha. Mungu anasema wakati uliokubalika nalifanya nini?
nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Alafu ati Mungu anasema siku ya wokovu alifanya nini? Kama vile anasaidia huyu ndugu, si ndio?
Naam, itazama, wakati uliokubalika ndio sasa.
Aha. Wakati uliokubalika ni sasa,
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
si kesho. Sasa wewe utabaki ukifikiria. Kuna swali lingine?
Sina swali.
Haya, kama una swali mpe mwingine. Watu tumedanganyika. Ibada ya Jumapili si ya kweli. Wale walioleta ni Wakatoliki, hiyo ni ibada yao. Watu wote wanaofanya ibada ya kesho, ibada ya kesho wote, hebu msemaji, ibada ya kesho, ibada ya kesho.
Naam,
Leo kulikuwa kumetulia. Kesho, kesho, sikia, kesho.
naam.
Ibada ya kesho ni ibada ya Baali, si ibada ya Mungu. Wacha nikuonyeshe kama hakuna swali.
Kuna swali
Hakuna swali? Haya, mpe kijana.
Kwa nini msikiti unajengwa na mtu mmoja wala si watu wawili, na kanisa inajengwa na watu wengi?
Aya, anasema mbona msikiti unajenga na nini? Inajengwa na mtu mmoja.
kabisa.
Alafu Biblia ati kanisa inajengwa na watu.
Wengi.
Aya 17:22 mwalimu, kitabu cha Yohana Injili.
Yohana Injili 17 17 mstari wake wa ngapi?
Hii. Oh, nataka kwenda kwa msikiti. Oh.
17 ngapi?
22.
22.
Hii.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Twende. Naam. Ili sisi kanisa inajengwa na watu wengi kwa sababu tunakuanga na umoja katika roho moja.
Moja.
Ikiwa katika masuala ya Waislamu, Waislamu yeye inasema ni watu kutoka mashariki. Watu wenye wanatoka mashariki, Mungu aliwapea utajiri. Na hiyo utajiri wenye aliwapea si wa kiroho, ni utajiri wa kimwili. Umeona katika Saudi Arabia kuna mafuta, wako na utajiri, lakini Israeli hakuna utajiri wa mali, ni utajiri wa neno.
Wane
Hapo ndio tofauti. Sisi lazima tushikane, kwa sababu yale ambayo tuko nayo kidogo, Mungu anatuambia tushikane, tuiweke pamoja, iwe katika
nia moja.
nia moja. Lakini Waislamu wanacheka kwa sababu wale wamepewa ile utajiri wa kimwili, sio wa kiroho.
Hivi unajua Allah Mtume anawezaje kukufanya kuwa kiwete?
Mtume Muhammad, hebu mwalimu wangu, hebu nipe 81 Qur'ani kwanza, 81 Qur'ani. Muhammad yule hawezi vaa mtu, yule ana usaidizi wote kwa wanadamu. Yeye ana usaidizi kwa bibi yake huko na wale wanawake alikuwa anaoa. Alikuwa anaoa wanawake 11 si. Haya, anaoa 11, Waislamu wanaoa wanne. Sijui wanamfuata nani? Muhammad alikuwa anapenda wimbo, Waislamu hawaimbi, sijui wanafuatanga nani? Soma hiyo mwalimu wangu.
Inasema alikuja mtume paji akageuza uso.
Alikuja mtume. Mwalimu wangu, hiyo andiko hebu lisome tena.
Naam.
81 Qur'ani.
Inasema alikunja
Mtume
paji na akageuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
Kwa sababu gani? Alimjia Muhammad alipokuja kipofu, alikunja nini?
Kipofu. Paji.
Sema vizuri mwalimu wangu, rudia.
Alikuja paji, alikuja mtume paji akageuza uso.
Anzia moja.
Niko hapo.
Anzia tena vizuri, tuteremke nayo.
Alikunja
Alikunja uso safi.
mtume paji na akageuza uso Kwa sababu alimjia kipofu.
Twende. Kwa sababu alimujia Muislamu Muhammad alipo kipofu alipomjia alifanyaje?
Kipofu. Alikunja uso.
9:41 kitabu cha ngapi? Marko.
9
41 Marko. Tuangalie huyu Muhammad mkipofu anamkujia Muhammad, anakunja na anakeuka, si ndio?
sura kabisa.
Hebu soma hiyo kwanza.
Kitabu kile cha Marko
6:9:41.
inasema 9:41.
Twende.
Pumzi ya Mungu inasema hivi
Usonge karibu karibu na taa mwalimu wangu tafadhali, uko mbali sana. Twende.
kwa kuwa yeyote atakayewanywesha.
Hapana, soma 10:41.
10:41 Marko inasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu.
Hii Marko. Naam. Nataka kisa cha Bartimayo ni ngapi? Wapo Marko ngapi? Mwalimu wangu.
40 na ngapi? 6 ngapi?
Soma hiyo. Hebu soma 9:45. Naam, Marko.
9:45 inasema na mguu wako ukikosesha.
Twende. Hapana mwalimu wangu, hiyo ni Marko 9. Mbona unasoma vitu zenye mimi sielewi? Hebu angalia andiko, wewe ndio msomaji wangu, mpaka utoe hiyo andiko. Kama ulitoi, itabidi kieleweke upande wako. Kama hutalitoa, kitaeleweka upande wako. Utalipata? Mwalimu wangu?
Naam,
Hujapata andiko?
andiko hili litapatikana tu.
Hebu nisaidie tu. Ni Marko ngapi? Wacha niangalie mimi mwenyewe kwa sababu wewe ni kama wewe mwenyewe ni kama mambo imegeuka upande mmoja. Najua umechoka lakini samahani. Sawa. Unajua baada ya kutamaliza tunaingia kwenye unabii ndio uende. Nimekuona kwa umbali sana. Nimekuona kwa umbali. Mwalimu wangu.
Naam,
Ni Marko 8:22.
inasema Marko 8:22
Alafu nilikuwa natafuta ni 10:46. Hebu soma 8:22 Marko.
inasema
Muhammad anapelekea kipofu, anakunja sura, si ndio?
naam, anageuza.
Alafu anageuka. Hebu soma hiyo.
Wakafika Bethsaida, wakamleta kipofu, wakamsihi amguse, akamshika mkono yule kipofu.
Safi. Twende. Safi. Huyo ni Yesu, si ndio?
Naam.
Akamshika mkono yule kipofu.
Inaendelea kusema akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate kwa macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Twende. Safi. Twende. Safi. Ati waona kitu, twende.
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda Inakwenda inasema, ndipo akaweka tena mikono yake juu yake, juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima
Naam. Safi. Safi. Twende. Safi. Twende. Yesu anamkuza mtu kipofu, anakuwa mzima.
mzima.
Muhammad kipofu anamkujia, anakuja huyu.
Anakunja uso
Sasa Muhammad ni mtu gani huyo? Huyo anawasaidia watu. Kumaanisha yeye akienda mahali penye kuna vipofu wengi,
atatibu
hata ubiri, atatoka mbio. Kijana huyu kijana anajua simuelewi, sasa anataka aje. Unataka kuwa Muislamu? Wewe? Unataka kuwa Muislamu?
Sitaki kuwa Mwislamu, lakini mnadhulumu Waislamu kwa sababu gani?
Na usijaribu. Mpaka
Waislamu unasema waabudu, huwa wanaabudu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni kama venye mtu anasema Bwana Yesu asifiwe.
Ni sawa. Hebu ana maiki. Mimi nimekuelewa, usijaribu kuwa Muislamu. Hata hiyo Qur'ani inafaa ikae mbali. Vile yani sumu inakaanga mbali na watoto. Alafu hii msikiti yenye mnaiona hapa, wache ibaki kuwa alamu ya kutuamsha asubuhi tukienda kazi. Mungu asijaribu kuingia huko. Ukiingia huko ni machini na vitu. Ngoja kwanza usichukue maiki. Mwalimu wangu. Naam. Kwa sababu tunataka tuingie kwenye upi. Nani ako na swali mwingine? Mwenye wachana huyo. Mwenye ako na swali mwingine? Mwenye wa swali mwingine. Kumaanisha watu wameelewa, si ndio? Wachana huyo kijana. Mimi nishaona mambo yake mwalimu wangu. Najua sita ukiwa na roho wa Mungu vitu zingine unaonea ndani ya maji. Sasa nimeonea ndani ya maji mapema mapema. Tafadhali mtu mgeni ambaye hajai uliza swali akaribie. Wewe ndugu yangu unaulizanga maswali siku mingi, ikifika siku ya Sabato hatukuoni. Mimi nakuanga mbaya na tumekuwa na wewe hapa sasa hivi miezi 6. Hebu mpe maiki huyo mwenye ako nyuma. Huyu tumekuwa na yeye muda mrefu. Kila Sabato anaulizanga swali. Shida inatokeanga wapi? Hebu mpe maiki kwanza. Alikuwa wapi ibada jana? Ulienda wapi ibada jana?
Ni kushikamana juu ya kazi, ndugu yangu.
Na mwalimu wangu, leo hakuna kupembelezana na mtu. 5:29 kitabu cha Matendo ya Mitume. Unajua tumehubiri watu wanatuona kama sisi ni wasumu. Sasa saa hii tunawapaka dhambi ya ukweli. 5:25 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasema, Petro na mtume akajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ehe. Wakasema inatupasa kumtii Mungu kuliko, imetupasa kumtii Mungu kuliko nini?
Wanadamu, wanadamu.
Na huyu anawatii wanadamu kuliko nani?
Mungu.
10:26 kitabu cha Waebrania.
10:26
Waebrania.
Inasema hivi, kitabu kile cha Waebrania 10:26 inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
Twende. Twende. Maana kama tukitenda dhambi kusudi baada ya kupata ujuzi wa ile twende, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya nini?
kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Dhambi
Huyu amesikia sabato ya Mungu ni Jumamosi, lakini anafanya makusudi.
kabisa, makusudi
Inasema haibaki tena nini?
dhabihu
Haibaki tena dhabihu kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya dhambi.
Hebu nipe maiki. Geuza hiyo spika. Hii hiyo unaweka tena mwalimu wangu. Hebu toa hii kitu, toa hii kitu kwanza, toa hii. Toa hii kwanza. Padri, umekosa wapi? Hii sauti imekuwa vizuri tena, umeteremsha sauti wapi? Haya, sawa. Hebu ndugu yangu jieleze, unasemaje?
Hapo ni sawa, vile umesema, vile maandiko imesema hapo ni sawa.
Ndugu yangu sema.
Mimi niko na swali.
Uliza tu swali tafadhali. Na usirudie ile uliuliza zamani.
Ah, sawa.
Hebu kaa zaidi huku tuone kama hajapiga kelele.
Ah, swali langu, roho itendaye dhambi ndio itakayokufa.
Naam. Ehe.
Mbona watu wote wanakufa hata kama mtu hajatenda dhambi, lakini inasemekana kwamba roho itendaye dhambi ndio itakayokufa?
Abrahamu alikufa. Eh?
Ah, hapo sijui.
Uji Musa alikufa. Eh? Yesu alikufa.
Yesu Yesu alikufa.
Eh. Alikuwa ametenda dhambi.
Hapana,
Eh?
hakuwa mtenda dhambi.
Masuala ya kifo ya kimwili, si ndio? Masuala ya kifo ya kimwili ikifika utakufa. Kile kina mada wewe ulitenda dhambi.